Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kutana na meneja Dingano kwa sababu kuna mengi ambayo yameweza kutokea, lakini kubwa zaidi ni the way ambavyo Harmonize ameuanza huu mwaka kwa kufanya vizuri zaidi, wimbo wake wa Furaha, lakini pia moja kati ya wimbo ambao ameshirikiana na mpenzi wake Furaha wake Amina, hapa namzungumza Abigail Chams, Me Too, moja kati ya ngoma ambayo pia inafanya poa zaidi. So lakini pia Harmonize ameweza kupata criteria nyingine ama nasema kwamba au naweza kusema kwamba amepata nafasi nyingine, ameweza kufikisha jumla total stream, I mean total viewers katika YouTube yake 1.2 billion. So ninaye manager Dingano, tunaweza kuzungumza mengi zaidi. Manager, inakuwaje?
Safi.
Kama kaa bwana, mwaka umeanza vizuri Konde Gang.
Good. Yeah, si kila mwaka tunaanza vizuri. Yes.
Of course Harmonize ali post video akisema kwamba msiseme kwamba Furaha ndio wimbo bora katika huu mwaka, lakini pia kuna Me Too ambayo ameshirikiana na Abigail Chams ambayo mpaka sasa hivi inafanya poa zaidi. Tumeona wasanii kutoka Nigeria kina Sam wakifanyia challenge. So far nataka tuzungumzie kwanza mapokezi makubwa ya Me Too, collab ya Harmonize pamoja na Abigail Chams, lakini Furaha pia moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa zaidi. Ni kweli kwamba Furaha ni kali kuliko Me Too ama Me Too ni kali zaidi kuliko Furaha?
Zinashabihiana zote kali. Siwezi kusema Me Too ni kali, fulani kali. Kwangu mimi zote zinafanya kazi vizuri. Yes, kuna platform tofauti tofauti. Kwa hiyo siwezi kusema fulani kali au Me Too kali. Zote ziko viral na zote ziko trending. Yes. Kwa hiyo hamna ambaye imemshusha mwenzake. Japo kwamba ilikuwa fulani ndio imetangulia na Me Too ndio imekuja baadaye, lakini inaonekana Me Too imekuja kuchukua changamoto nyingi sana na imekuja kuchukua vitu vingi sana kwa mashabiki tofauti tofauti. Na hii kwa sababu ya lugha. Yes. Hivyo. Na kwa hiyo kwangu mimi siwezi kudoubt. Mwaka tumeanza vizuri na Harmonize wake kila siku haribuki kwenye kazi zake. Ni kila siku naongea. Anajaribu kufanya vitu ambavyo viko tofauti tofauti kabisa kwenye muziki ambao umepita. Leo akitoa chombo hiki, kesho akitoa kutoa nyimbo nyingine, basi na kwa tofauti na nyimbo ambayo imefanyaje? Kaitoa. Kwa hiyo kwangu mimi shout out, na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri kuanzia Kenya, Uganda, Tanzania, kote kuna shika namba moja. Umeelewa sijui? Sijajua nchi zingine tofauti tofauti kwa sababu sijafuatilia sana. Lakini Me Too ni ngoma ambayo naamini kabisa itakuja kuleta BET au Grammy. Yes.
Ule mchakato wetu ndio tunaanza sasa hivi.
Yeah, of course, kila kitu kina dalili na kila kitu kina mwanzo. Unajua zile? Yeah, na mwenyewe alishakwambia baada ya miaka miwili mbele basi kuna kitu atakifanya. Tunaona kabisa maono yake na akili yake na amewaza kitu gani, ndio hivi vitu ambavyo tunavisikia sasa hivi. Me Too na Furaha ni bonge la ngoma kali sasa zinafanya kazi, yani zinafanya vizuri kuliko ngoma zozote sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Yes.
Ndio katika ule mchakato wetu tunaanza na Me Too pamoja na Furaha katika kutafuta tuzo zetu za Grammy na pamoja na BET.
Kila kitu kina dalili. Tumeanza na Me Too, tumeanza na Furaha au tumeanza na Furaha, Me Too. Bado kuna msiba albamu unakuja hapo, huwezi jua albamu, kwenye hiyo albamu kuna misiba mingapi ya collab, kuna misiba mingapi ya unajua zile. Ya, kwa kifupi hapa tusubiri kwanza albamu. Baada ya albamu tutajua Grammy inakuja au BET inakuja. Yes.
Lakini katika huu mwaka amesema anachukua Grammy na BET.
Sasa amesema anachukua, huwezi kuchukua bila kufanya kazi. Yes, anatakiwa aonyeshe jitihada na afanye kazi ili aweze kuchukua hivyo vitu. Kauli kuongea ni kawaida, lakini je, unaipataje? Kwa hiyo kwa sababu mwenyewe Harmonize ni mtu ambaye anasubutu kufanya vitu vizuri toka ameanza kufanya muziki na ndoto zake ni kufanya kazi mzuri na kufika mbali, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa kama vile alivyoongea.
Kwa migoma hii, lakini lazima hii.
Mbona bado? Bado sana.
Kwa kuna misiba ndani.
Yaani bado sana. Yaani bado hii Me Too na Furaha ni ngoma ambazo zimetangulia tu. Kuna misiba inakuja mizito sana, tofauti na hii Me Too na Furaha. Ni bonge la ngoma ambayo hata nyinyi mtakaa mtasema yes, Me Too na Furaha tukichukua na hizi tuiweke wapi sehemu moja. Umesoma sijui. Lakini mimi naamini kwamba huu ndio mwaka ambao Harmonize anakuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Yes.
Itakuwa ni ngoma tatu kati ya Abigail Chams pamoja na Harmonize. Kuna ngoma ambayo aliimba pamoja, ile Harmonize alimshikisha Abigail Chams, kuna Abigail Chams kamshikisha Harmonize, and then tena imetokea hii hapa. Combination ya Harmonize pamoja na Abigail Chams ni kama vile tumepiga tiki moja kwa moja.
Tulikotoka mimi sitaki kuangalia, naangalia Me Too inafanya kitu gani. Sawa bana? Yes. Kwa hiyo kama ile Alone nini sijui, yani hizo ni zilipendwa. Tunaangalia mwaka wa ndoto zetu tunafanya kitu gani? Kwa hiyo mwaka wa ndoto zetu ni hii 25 na 26. Yes, tumeanza na Furaha na Me Too. Mambo ya nyuma sitaki kuzungumzia sana.
Lakini chemistry yao unaizungumzia.
Iko sawa, wanaendana. Wanaendana kwenye kuimba, wanaendana kimahusiano. Yaani kwa kifupi wanaendana, wanapendezana kwenye kila kitu. Yes, ukiangalia lugha zao kuna Me Too, Abby Chams anavyopanda, anavyoshuka, Harmonize anavyopanda, anavyoshuka, melody zimetulia, arts zimetulia, ala zimetulia, sio bana? Instrumento au sio bana, vinanda fulani vya mezi unavisikia kwa mbali. Kwa hiyo kwangu mimi shout out kati ya Harmonize na Abby Chams ni watu ambao wamefanana kwenye kila kitu, kwenye mahusiano, kwenye kuimba, kwenye kila kitu wako sawa. Yes.
Wakati ambapo Nilikuwa nafuatilia sana kati ya chemistry ya Harmonize na Nandy na chemistry ya Harmonize pamoja na Abigail Chams. Ni kama vile sasa hivi chemistry ya Harmonize na Abigail Chams imeshusha sana ile chemistry ya Nandy pamoja na Harmonize.
Kuna utofauti kati ya Kemsi ya Abby Chams na Kemsi ya Nandy. Nandy anaimba Kiswahili. Sawa. Abby Chams mle ndani ipo kama All Star.
Ayla Star.
Yes. Mara sijui kabadilika, ukiangalia kimaono yule mwanamke alivyo, yani unaona kabisa kwamba huyu sio mtizio, kama ni Mnigeria fulani, Msauzi fulani. Kwa hiyo ukimweka Abby Chams na Nandy, mimi nitaenda kwa Abby Chams kwa sababu Abby Chams ana improve Kiingereza afu nyimbo zake zinasikilizika. Nandy aimbe Kiingereza atafika wapi nyimbo yake? Lakini Abby Chams anaimba Kiingereza, lugha anayojua, muziki kasomea. Harmonize kama unavyojua tena, mbobezi wa hivi vitu. Akikutana na watu kuna kitu kinatoka. Sio kwa ubaya kama Nandy sio mbaya, sio mzuri, hapana. Nandy ni mzuri, lakini katika uzuri, yani wenyewe wanasema kuna kizuri na kuna bora. Nandy ni mzuri lakini Abby Chams ni bora zaidi. Yes, naweza nikasema hivyo.
Tunafuata kwenye ubora.
Kwa Nandy ni mzuri. Sawa, ila Abby Chams ni bora zaidi. Nadhani hapo tumeshaelewana kwamba Abby Chams ni mtu aina gani. Yes.
Sasa hivi ameanza kuchangamka.
Lazima achangamke. Sasa mkutana Makonde. Yes, Makonde ukiwa naye anatakiwa uchangamke kama ndimu. Yes, hutakiwi kupoa kama Angela. Umeona Angela tumemtimua, alikuwa amepoa. Ona fia Angela angechangamka kama Abby Chams, ibidi mpaka sasa hivi yupo. Yes, lakini mwisho wa siku kapoa sana na Harmonize anataka watu waliochachuka kama ndimu changa hii. Yes, kwa Abby Chams ni mfano nao ambao watu ambao tunawatafuta miaka yote ni Abby Chams. Anajua kujichetua, anajua kucheza na media, anajua kucheza na gitaa, anajua lugha, muziki kasomea, ana kila kitu kwenye maisha yake. Mashallah. Na ndio maana tumekuwa naye.
Nimeona ameenda kucomment pale katika ile clip yake alikuwa anacheza.
Yeah, of course, kwa sababu nimecomment si shemeji yangu. Kuna mtu mmoja anasema hivi unakula kweli na demo anakwambia na nashiba kabisa, ni kwa sababu anaona tumbo kama chapati. Yeah, kwa hiyo mimi namkubali yule nani Abby Chams kwa sababu ni msichana fulani ambaye amechachuka. Unajua kwenye muziki wa Bongo Flava unatakiwa uchachuke kama Lesi. Yaani Abby Chams kama Lesi. Umeona Lesi kipindi chake?
Abigail Chams kama Rais.
Yes. Yaani
Lakini mbona Harmonize anasema kama amelisi kama nafasi ya Vanessa?
nani?
Harmonize.
Wewe unamjua Lesi kipindi chake alivyochachuka wewe? Vanessa ameimba muziki miaka miwili kapepea. Tunawazungumzia wanamuziki ambao wamefanya muziki mpaka wamekuja kuwa mateja, mpaka wamekuja kupotea kwenye game. Mimi kwangu mimi Abby Chams namfananisha na Lesi kwenye kuchachuka, viuno, kucheza, kudondokea na kila kitu.
Kwa chepesi kile
Wewe umeona Abby Chams kiuno chake kipo chepesi. Kiuno cha yule mwanamke Rotini kizito kidogo. Wewe umeona hata ngoma zake kipindi kile alikuwa hajiachii. Abby Chams ni mtu ambaye anajiachia.
katika lugha.
Wewe lugha, yule mwanamke haipandi lugha kwa Abby Chams wewe. Unamfananisha yule ex wake Jux. Ah, wewe. Wewe Abby Chams mtu mwingine. Abby Chams ni mtoto wa 2000. Yaani tofautisha watu wa 98 au no, tofautisha watu wa 87 na 88 na 89. Sio bwana? Alafu uje kumchanganya mtoto na 2000. Nimekuambia Abby Chams kachachuka kama Lesi. Lesi yule anaanza yule. Nataka niwe na wewe milele. Sijui unanielewa? Lesi yule pale kitovu chake kakitoboa. Wewe kiuno kama feni hapa tu. Umeelewa sijui? Ndo Abby Chams nimfananisha mimi. Huwezi kumfananisha Abby Chams na yule ex wake nani sijui, bado hajafika hata mara mbili.
Au sio? Hatari sana.
Abby Chams mambo mengine. Yaani Abby Chams naweza nikasema ile modo wake ni nani? Ni Raisi. Mtafute Raisi, nataka niwe na wewe milele. Mwili wake upo kama Abby Chams, kitoto chembamba, kifiga nini, kiuno nini, nini kinatikisika kiuno tu, miguu haicheki, miguu haichezi wala tumbo halichezi. Kinacheza kiuno tu. Sasa wanawake wengi kibongo bongo wanacheza miguu, tumbo, kiuno, shingo, vyote vinazunguluka. Raisi kinacheza kiuno tu, ndo kama Abby Chams.
Mwili umesimama pale.
Mwili umesimama pale pale. Tafuta nataka niwe na wewe milele, anamtafuta mchumba yule. We, balaa tupo kabla hajawa teja. Tunamzungumzia Raisi yule wa long time ago. Hivyo yani.